Simba wakuwa wanahitaji tena ongezeko katika eneo lolote kwa anavyo, pamoja na haya yote ambayo Ahmed amezungumza.
Kwa jicho la kiufundi zaidi unaona walikuwa wanahitaji wachezaji wengine kama wawili, lakini always dirisha dogo huwa ni gumu sana. Yani dirisha dogo kupata mchezaji mwenye quality unayohitaji, pesa itakutoka kubwa sana, na wengi wao unakuta tayari wamecheza mechi za kimataifa. Umeona eh? Yani unamsajili mchezaji huko unakomtoa, ya hatakuja kukusaidia tena kwenye michuano ya kimataifa.
Ambaye hautamtumia.
Kunakuwa kuna huo ugumu unless uende nje ya bara la Afrika. Umeona, ndio maana timu nyingi zimekuwa zinasajili wachezaji kutoka Amerika, sijui kutoka Serbia, lakini sasa ndo mtu akubali kutoka Serbia, akubali kutoka Brazil. Yani huyo ni wa daraja la chini kweli kweli. Anaweza akaja huku ukasema angalau hata ningeenda Ken Gold nikamsajili mchezaji. Umeona, yani wanakuwa ni wa kawaida wengi wao. Ni mpaka ubahatishe kama Simba alivyobahatisha kwa Fraga. Umeona eh? Lakini tukumbuke lile dirisha Simba alisajili wachezaji wangapi wazungu wale? Alikuwepo sijui, alikuwepo Fraga, alikuwepo Tylon Silva na nani mwingine?
Walikuwa watatu eh?
Lakini Fraga ndo alionekana kufanya vizuri, baadaye akaja kupata injury ikawa imemuondoa. Lakini umeona kwa siku za hivi karibuni Simba wakijaribu kutoka nje ya bara la Afrika wanakwama. Walimsajili Jefferson ambaye inasemekana alikuwa ametoka ligi daraja la 4 Brazil. Ingawa wao walijaribu kusema sijui ni ligi daraja la pili na nini, hatukumuona, aliondoka. Umeona eh? Walienda kwa Lete Mzungu, Lete Mzungu, kila mtu ameona ambacho amekifanya.
Dejan pia. Dejan ya.
Juzi juzi hapa Azam wameamua kwenda, wamemchukua Blanco, wamemchukua nani yule ambaye Navarro amekuja hapa, yaliyomo hamna kitu. Kwa hiyo ukienda nje ya Afrika kiukweli unatakiwa kuwa na jicho la tofauti. Kwa hiyo dirisha dogo always huwa ni gumu sana. So Simba watakuwa wameangalia project yao jinsi ambavyo inaenda, wameona it's better waende nao wachezaji ambao wako nao wakiwa wanajipanga kwa ajili ya dirisha kubwa. Na nilikuwa napiga hesabu, unajua dirisha kubwa lililopita na Mpanzu, ngoja tumweke kule kwenye dirisha kubwa. Simba wamesajili wachezaji wapya 17.
17.
17, wachezaji wa kigeni na wa nyumbani, wachezaji 17.